Karibu ndugu mpendwa katika Love Guru ama tunasema LG, kipindi ambacho kinapatikana katika chaneli yetu pendwa ya Nguna Media. Moja ya kati ya maswali muhimu inatakiwa uweze kujiuliza sana, lakini pia pengine hata mtu mwingine ambaye labda amekuchepukia inabidi kuweza kumuuliza. Kama unakuwa umesha hakikisha kwamba mpenzi wako akakuchepukia ama tayari umekwisha hisi ya kwamba ni mtu anayechepuka na ukaona kuna mazingira ya vidhibitisho kama hivyo, basi kuna vitu ambavyo inatakiwa uweze kuvifanyia kazi mapema kabla hamjaweza kuendelea na mahusiano hayo ama kabla hamjaweza kufika mbali sana. Kama ni mpenzi wako anakuwa amechepuka, basi ni vizuri inatakiwa uweze kufanya vitu kama hivi hapa. Kwanza kabisa, hakikisha unaongea naye kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Ongea naye, mweleze, je, nini ambacho kimesababisha yeye mpaka akafikia hatua hiyo? Kuna mazingira gani ama ni vishawishi gani ambavyo amevipata, ama pengine kuna vitu gani ambavyo amemisi kwako mpaka akaamua kufanya hivyo. Muulize, mbananishe, akueleze. Lakini pia hatua nyingine inatakiwa uweze kumuuliza kwamba je, yeye yuko tayari na bado anahitaji kuendelea na mahusiano yenu ya pamoja? Unajua swala zima la kuchepuka mpaka inafikia hatua hiyo ni kwamba huyu mtu anakuwa pengine aidha amemchoka mwenzie, ama licha ya hivyo, ama pengine hana hamasa tena na hayo mahusiano. Kwa hiyo inatakiwa uweze kumuuliza kwamba je, unahitaji haya mahusiano tuweze kuendelea nayo ya pamoja? Kama hauhitaji, basi ni vizuri mkaweza kupeana nafasi, kwa sababu hata kama akiendelea kuwepo, hata kama ukiendelea kumng'ang'ania, bado atarudia tena na tena, kwa sababu michepuko siku zote huwa hainaga talaka, ama tunasema haipewagi talaka. Wanasema hawala anaga talaka, si ndio? Kwa hiyo ufahamu ya kwamba bado ataendelea kukuchepukia tena na tena na tena na tena. Kwa hiyo inatakiwa uweze kumuuliza, je, anahitaji kuweza kuendelea na hayo mahusiano? Kama hahitaji kuweza kuendelea na hayo mahusiano, basi ni vizuri mkaweza kupeana nafasi ili kila mmoja aweze kufanya mambo yake katika hali ya kimaendeleo binafsi, lakini pia kuhakikisha kwamba huyu mtu anatafuta mahusiano yake ambayo yatakuwa ni mazuri. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kujiuliza na wewe mwenyewe ya kwamba hivi unaweza ukamwamini huyu mpenzi wako tena? Ndio amekuchepukia na umethibitisha kwamba anakuchepukia na kuna mazingira ambayo yameonyesha kabisa amechepuka. Je, wewe mwenyewe inatakiwa ujiulize, hivi utaendelea kumwamini tena? Kama itashindikana kuendelea kumwamini tena, basi inabidi uweze kuondoka katika hayo mahusiano, ama tunasema uvue ngazi, kwa sababu ukilazimisha na mtu ambaye haumwamini itakuwa ni kasheshe ndani ya ndoa, ugomvi utakuwa hauishi, utakuwa unamchukia sana. Lakini pia hata kama akihitaji kutoka kwenda sehemu, utakuwa tu unahisi ya kwamba tayari anakwenda kwa mabwana zake, ama tayari anakwenda kwa mahawala zake, ama anakwenda kufanya vitu ambavyo ndo kama hivyo. Hata kama utakuwa unamwachia gap, basi unakuwa na wasiwasi naye sana ya kwamba huyu mtu hajatulia. Kwa hiyo inatakiwa pia na wewe ujiulize ya kwamba huyu mtu niko naye ndio amefanya hichi kitu na nimeshuhudia, pengine nimemkamata kabisa akiwa anashiriki na mtu mwingine, ama pengine nimeshaona kuna viashiria na dalili zipo. Inatakiwa wewe pia ujiulize ya kwamba je, unaweza ukamwamini tena? Kama hutoweza kumwamini tena, ni vizuri tu mkaachia hiyo ngazi, kwa sababu kuna ugomvi mwingine mkubwa unaweza ukaja kutokea, pengine akarudia tena mazingira ya namna hii, ukaja ukampiga vibaya sana, ukamuumiza mtoto wa watu. Na pengine ndo hivyo unakuta ndo mahusiano mlikuwa mnaanza, hata bado hamjafikia kwenye hatua hiyo ya kutambulishana mahali na vitu kama hivyo, ukakuta umemuumiza mtoto wa watu. Muda mwingine hata vifo huwa vinatokea kwa sababu ya kukosekana kwa uaminifu ndani ya mahusiano. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kujiuliza na wewe pia ambaye unakuwa umeshagundua ya kwamba mpenzi wako amekucheat ama tayari amechepuka, inatakiwa uweze kujiuliza wewe mwenyewe, je, ni kweli bado unaendelea kuhitaji mahusiano na mtu ambaye amekuchepukia? Je, ni kweli unahitaji bado mahusiano? Kuna mwingine tumetofautiana mioyo. Kuna mwingine anamfumania kabisa mpenzi wake, anaona na viashiria na dalili, au muda mwingine amemkamata kabisa, lakini bado akawa na ule moyo wa kumsamehe, bado akawa anaendelea kwenye mahusiano. Lakini kuna wengine akishaona viashiria hivyo na dalili hizo, basi yeye moja kwa moja anakuwa hahitaji tena mahusiano, ama tunasema kuendelea na mahusiano. Kwa hiyo inatakiwa pia na wewe mwenyewe ujiulize ya kwamba je, Unahitaji tena hayo mahusiano? Au wewe akili yako ipo katika hali ya kuhitaji mahusiano? Kwa sababu inachukua muda mrefu sana kuweza kuanzisha mahusiano pia na mtu mwingine. Inachukua muda mrefu, lakini pia inakuwa inatilia hofu, kwa sababu unaweza ukahisi ya kwamba utakutana na hiki hiki ambacho umekutana nacho kwa mpenzi wako ambaye yeye ulikuwa unamwamini, pengine ulikuwa unampenda sana, akawa amechepuka ama amekuchepukia. Lakini mambo yakiwa magumu zaidi, inatakiwa uweze kumuona mtu ambaye ataweza kuwakaimu ama tunasema kuhakikisha kwamba anawapatia ushauri kuhusiana na mahusiano yenu. Kwa hiyo ukiona ya kwamba kama mambo yamekuwa magumu sana na mazito, unaogopa kabisa hata kumwacha huyo mpenzi wako kwa sababu tofauti tofauti, pengine kuna vitu vitayumba ama kuna mazingira ambayo utarudi nyuma wewe mwenyewe maamuzi yako binafsi unashindwa kuweza kuyafanya, basi hakikisha kwamba unamshirikisha mtu ambaye anaweza akawashauri ama kuwakaimu kuhakikisha kwamba mnakuwa vizuri katika mahusiano yenu. Lakini pia inatakiwa uweze kujiuliza kwamba je, hayo mahusiano yanaweza yakaendelea kufanya kazi kama jinsi ambavyo ilikuwa awali? Pengine mkaendelea kushiriki tendo pasipokuwa na wasiwasi na kila mmoja. Kwa hiyo inatakiwa ni vitu ambavyo inatakiwa uweze kujiuliza. Lakini pia kama ni wewe ambaye unakuwa umecheat binafsi, inatakiwa uweze kujiangalia wewe mwenyewe. Je, utaweza kucheat tena ama tunasema utachepuka tena? Basi kama utachepuka tena, ina maana huyu mpenzi wako unakuwa humpendi ama tunasema haumuhitaji, kwa sababu uaminifu kwake unakuwa haupo tena. Hivyo inatakiwa uweze kuongea naye, kama atakubali muweze kuachana, basi ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri kuliko kupeana mazingira ambayo yanakuwa ni ya wasiwasi, mashaka, hofu, kutokuwa na amani katika mahusiano. Ni kitu ambacho pia kinaweza kikavuruga mipango mingi sana, kwa sababu huyu mtu atakuwa anaishi na wewe kwa kuact ama tunasema kwa kukuigizia, lakini kiuhalisia moyoni mwake haupo. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa anafanya vitu kwa kulazimika, muda mwingine ya kwamba inabidi tu nifanye, lakini hapa sipo tena. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi katika swala hili la mahusiano. Nikushukuru sana. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo inatakiwa uweze kujiuliza, lakini pia muulize na mpenzi wako ya kwamba hayo mahusiano, je, ni kweli unahitaji kuendelea kuwa kwenye mahusiano? Kama mtu imefikia hatua basi ameweza kuchiti, na maana pengine hakuhitaji tena, pengine kuna sehemu ambayo amepata furaha yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa muweze kuongea kwa pamoja, mkubaliane kisha mmalize. Nikushukuru sana, niseme asante sana, tuweze kukutana katika LG nyingine Love Guru katika kipindi kingine kizuri. Asante.